Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu ndugu mtazamaji wa TzSpy TV. Hii ni siku ya Ijumaa tarehe 7 Januari 2022 na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Hizi ni kurasa za mbele. Nikikusogezea gazeti la kwanza kama unavyoliona hapo ndugu mtazamaji, kichwa cha habari cha kwanza kinasema da, huyu Sure Boy apiga pasi 59 dakika 90. Nabii anasikilizia tu. Sawa, hiyo ni habari ya kwanza ambayo utaikuta kwenye kurasa zako za gazeti la Mwanaspoti. Habari ya pili kama unavyoona hapo inasema Agrey Morrison agawa jezi yake. Pia hiyo story utapata vizuri kwenye hili gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Dida Mtegoni Mbeya City. Hiyo habari pia utaipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Lukaku amkosha Tuchel. Sio habari zote utazipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Ijumaa. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti linasema bwana Shiboub ni Mnigeria washtua Pablo moto ule ule, Ahmed Ally afunguka. Hizo habari zote utazipata kwa ukamilifu kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Jipatie gazeti lako bwana. Gazeti la pili nalishika hapa kurasa ya kwanza ni gazeti la Mwananchi. Kama unavyoliona hapo, kichwa cha habari yetu ya kwanza hapo juu kinasema ukweli kuhusu Wakinga, utajiri na ushirikina. Habari zote utazipata ndani ya hilo gazeti la Mwananchi kwenye kurasa namba 8. Habari nyingine inasema NIDA ya waita waliojiandikisha wakachukua vitambulisho. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine kuu iliyokiki naona hapa ni ya Mheshimiwa Spika wa Tanzania Job Ndugai. Habari kubwa hapa inasema bwana Ndugai mwisho wa enzi. Ajiuzuru spika wa bunge akiandamwa na kauli yake ya kuhusu mikopo ya nje, akabidhi barua CCM ofisi ya bunge. Wasomi waeleza sababu za kupingwa kila kona. Habari zaidi utaipata kwenye ukurasa wako wa pili na watatu kwenye gazeti lako la Mwananchi kuhusu kujiuzuru kwa spika wetu wa Tanzania Job Ndugai. Gazeti lingine nalolishika hapa ni gazeti la Jiji. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema nilikutana na Jiji chuoni. Stori zaidi utazipata kwenye ukurasa namba 17 wa gazeti lako la Jiji. Habari nyingine inasema hatimaye Ndugai yamemtimia. Akubali yaishe, abwaga manyanga kwa maslahi ya nchi, aweke historia ya kuwa spika wa kwanza kujiuzuru tangu uhuru. Habari zaidi pia utazipata kwenye ukurasa wa namba 4 kwenye gazeti lako la Jiji. Habari nyingine kwenye gazeti la Jiji, kichwa cha habari kinasema kwamba njia 4 za kujengwa barabara Tanzania kwenda Zambia. Hiyo pia habari utaikuta kwenye gazeti lako la Jiji. Habari nyingine inasema wasiopeleka watoto shule kushtakiwa mahakamani. Habari zaidi pia utaipata humo. Habari nyingine inasema imani za kishirikina za wakwamisha miradi ya maji huko Tanga. Sawa sawa. Habari zaidi utaipata humo ndani kwenye gazeti lako la Jiji. Habari nyingine kwenye la Jiji kwenye kichwa cha habari inasema bwana UWT Mwanza wawajia juu wapinga maendeleo. Hili ni gazeti letu la Jiji. Hivyo ni vichwa vya habari. Habari zote utazisoma vizuri ndani ya hilo gazeti lako ndugu mtazamaji. Gazeti lingine ni la Tanzania Leo. Kama unavyoliona pia na lenyewe limemuongelea spika wetu wa bunge Job Ndugai. Kichwa cha habari cha gazeti letu la Tanzania Leo, habari ya kwanza inasema makamu wa kwanza rais atoa pole waliopoteza maisha ajali ya maji Zanzibar. Hiyo ni habari ya kwanza, utaisoma vizuri humo. Kwenye michezo anasema Nkane ahidi kupigania namba Yanga. Hiyo habari pia utaipata vizuri kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema NEMC yatoa siku 3 dereva aliyemwaga kemikali Mikumi. Habari zaidi utaipata pia kwenye hili ndani ya hili gazeti lako Tanzania Leo. Habari nyingine kwenye gazeti ya Tanzania Leo na yenyewe Naona ni kubwa sana, inasema yatimia Job Ndugai ajiuzuru, awasilisha barua kwa katibu mkuu CCM, aeleza sababu nne za uamuzi aliochukua. Pia habari nzuri na utaipata vizuri ndani ya hili gazeti lako la Tanzania Leo. Kichwa cha habari kingine kinasema chanjo ya Uviko 19 ni kinga. Maelezo zaidi nahisi utayasoma ndani ya hii gazeti lako la Tanzania Leo. Habari nyingine kwenye Tanzania Leo unaona kuna kuhusu Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema uandikishaji wa wanafunzi hauridhishi samani, yani uandikishaji wa wanafunzi hauridhishi, watu wapeleki nahisi wengi shuleni. Maelezo zaidi utapata ukilishika gazeti lako la Tanzania Leo. Hapa nimekushikia tena gazeti lingine ndugu mtazamaji, ni gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe kurasa ya kwanza hapa kwenye vichwa vyake vya habari kama unachoona, habari ya kwanza inasema shahidi aeleza wenzake Sabaya walikiri kuwapo kupokea rushwa ya shilingi milioni 90. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba ang'atuka, hatimaye Ndugai atangaza kujiuzuru uspika wa bunge, ni baada ya shinikizo kutoka kila kona. Maelezo zaidi utapata kwenye kurasa namba 2 na namba 7 kwenye gazeti lako la Nipashe. Mbio za kumrithi Mwalimu ACT Wazalendo zaanza. Hiyo ni habari nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine inasema nyumba 99 zazuliwa kwa mvua upepo mkali. Ni wapi utajua vizuri ukishika gazeti lako la Nipashe. Habari ya mwisho kwenye michezo, gazeti la Nipashe inasema Yanga ya tamba imbelamba dume. Gazeti lingine nalolishika hapa ni gazeti la Uhuru, ndugu mtazamaji wa TzSpy TV. Kwenye kurasa ya kwanza gazeti la Uhuru, habari ya kwanza iliyo juu inasema kiama wazazi wanaoficha watoto chaja. Kiama cha wazazi wanaoficha watoto nyumbani wasipeleke shule kinakuja. Habari nyingine kuu kwenye gazeti lako la Uhuru unayoona hapa inasema Rais Samia apongezwa kila kona. Kwa nini apongezwa? Utajua vizuri ukishika gazeti lako la Uhuru, ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema wananchi wengi wasifu juhudi zake na kuleta maendeleo. Hii ni bado kuhusu Rais Samia kupongezwa kila kona. Wanasema hakuna nchi yoyote duniani iliyotajirika bila kukopa. Habari nyingine inasema Ndugai aandika barua ya kujiuzuru. Maelezo haya yote utapata na utayasoma vizuri kwenye gazeti lako la Uhuru, ndugu mtazamaji. Hapa na kushikia gazeti lingine la mwisho ni gazeti la Majira. Kwenye kurasa ya kwanza la gazeti letu la Majira linasema radi yaua watu watano. Stori zaidi utaipata kwenye gazeti la Majira kurasa namba 3. Habari nyingine kuu kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele hapa inasema Spika Ndugai aweka rekodi ajiuzuru. Na habari nyingine kwenye gazeti la Majira, habari ya mwisho inasema kilio uandikishaji, Waziri Ummy ajitosa. Haya ndo magazeti niliyokuletea leo ndugu mtazamaji wa TzSpy TV. Hivi ndio vichwa vya habari vya magazeti niliyosoma niliyopata kwa siku ya leo. Unaweza kuyashika mwenyewe na ukasoma hizi habari vizuri kwenye kurasa zake za ndani.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like, and comment.